Wakazi wa mji wa Songea mkoani Ruvuma wataanza kunufaika na nishati ya umeme wa uhakika baada ya kukamilika kwa mradi mkubwa wa umeme wenye megawati 7.5 unaotekelezwa na shirika la Mtakatifu Benedikti Chipole. Kaimu meneja wa shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Ruvuma, Mhandisi Moses Filingafu, amesema kuwa baada ya kukamilika kwake mradi huo utamaliza tatizo la umeme lililokuwa linawakabili wakazi wa mji wa Songea kwa muda mrefu. Taarifa zaidi na Hamza Mashole kutoka mkoani Ruvuma.
Mahitaji ya nishati ya umeme kwa wananchi wa mji wa Songea ni megawati 5 kwa siku. Mradi huu wa umeme wa maji unaojengwa na shirika la Mtakatifu Benedikto Chipole upo kilomita 87 kusini mashariki mwa mji wa Songea, unazalisha megawati 7.5 kwa siku. Kwa mujibu wa maelezo ya kaimu meneja TANESCO mkoa wa Ruvuma, Injinia Moses Filingafu, amesema baada ya kukamilika kwa mradi huu utakuwa umetatua tatizo la umeme kwa wakazi wa mji wa Songea.
Uwezo wa mkoa sasa hivi ni tunakwenda mpaka megawati 5, na kwa chanzo hiki manake kwa sasa wanatupa megawati 5, manake tukijumlisha na uwezo wetu tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha megawati, tutakuwa na megawati karibu 10. Hivyo kimsingi tatizo la umeme kwa Songea, manispaa Songea na vijiji vyote kutoka Tulila mpaka Songea, tatizo la umeme litakuwa limekwisha. Na hiyo ni kwa maeneo yote ya Peramiho na maeneo yote ya mjini. Na kimsingi tunategemea sana chanzo hiki kwa sababu ni umeme wa uhakika.
Naye fundi umeme kutoka shirika la Mtakatifu Benedikto Chipole, Sister Venus Ndumbili, amesema jumla ya vijiji 10 vinavyozunguka mradi huu vitanufaika na umeme, na kwa upande wa Songea kwa sasa watatoa umeme megawati 5.
Tunaanza na megawati 5. Jenereta moja itakuwa megawati 2.5 na jenereta ya pili itakuwa megawati 2.5. Jenereta ya tatu tutafunga baadaye baada ya mwaka mmoja, naye itakuwa megawati 2.5. Kwa hiyo jumla ya megawati zote zitakuwa megawati 7.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu amesema mradi huu wa umeme utaleta manufaa kwa wilaya na halmashauri kwa ujumla, huku akiwataka viongozi wa vijiji na tarafa kuhakikisha wanalinda vyanzo vya mto huu ili kuepuka uharibifu wa maji.
Usalama na kuendelea kuwepo kwa mradi huu, kuendelea kuwepo kwa chanzo hiki cha umeme kinategemea sana kuendelea kuwepo kwa chanzo cha maji cha mto huu Ruvuma. Kwa hiyo kila kinachoweza kufanywa na binadamu kutempa na maji haya na mto huu, ama kupeleka kwenye umwagiliaji, matumizi mengine ambayo si rafiki wa kuleta maji hapa, mradi huu na uzalishaji wa umeme huu tutaupoteza. Kwa kila mmoja, sisi wote kwa ujumla wetu, serikali za vijiji vyote, serikali katika kata, tarafa, halmashauri yote, ni lazima tulinde mto huu kwa uwezo wetu wote.
Ile hadha ya wakazi wa mji wa Songea kukatika katika kwa umeme mara kwa mara sasa inakwenda kuwa baibai baada ya mradi huu kukamilika, ambao watakuwa wanapata umeme wa maji. Nikiripoti kutoka kijiji hiki cha Tulila, wilaya ya Mbinga, mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.